Na mtazamaji, zimesalia dakika 3 zitimie saa 10 majira ya alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, ni kujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Angel Lois na tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tukianza tuanze na hili ambapo walimu wanagenzi waliandamana mapema leo jijini Nairobi wakitishia kutorejea madarasani. Wakiongozwa na Isaac Masenge, mwanachama wa KUPPET, walisisitiza kupewa ajira za kudumu kwa walimu wote 44,000 wa JS. Hatua hiyo inafuata uamuzi wa mahakama uliotangaza kuwa mfumo wa wanagenzi si halali, jambo lililochochea hasira na wasiwasi miongoni mwa walimu hao. Walimu zaidi wa JS pia waliandamana katika maeneo tofauti ya nchi.
Want confirmation. Hakuna kitu ingine, 44,000. Hivyo ndio tuko hapa na hakuna mambo ingine, tuko hapa. Hatujakuja hapa vita, tumekuja for the right. What is there? Confirmation.
So we are here to support the courts and to tell TSC to implement what the courts have said. Tafuta pesa, patia walimu pesa, warudi shule.
If you fail to confirm the interns, there will be no science subject, no STEM in junior school. No STEM in junior school.
Hayo yakijiri.